Yes, bana michezo wananchi mara baada ya kufuzu hatua ya awali kuelekea hatua ya pili kwa maana second round ya kufuzu hatua ya makundi ya ligi mabingwa barani Afrika, wamemtandika FC Vitalo goli 10 aggregate ambayo wamemaliza nayo mchezo wa kwanza goli 4, mchezo wa pili goli 6, wameshinda kwenda hatua inayofuata kwa kishindo. Na hawa ndio wapinzani wa Young Africans katika hatua ya mkondo wa hatua ya raundi ya pili ya kuwania kufuzu hatua ya makundi ya ligi mabingwa barani Afrika. Wafahamu wapinzani hao ni kwamba wapinzani wa Young Africans kwenye michuano ya CAF Champions League, jina kamili ni klabu hiyo inaitwa Commercial Bank of Ethiopia Sports Association. Ilianzishwa rasmi mwaka 1982 na benki. Mwaka 2010 klabu hiyo ilibadilisha jina kutoka Bank of Sports Club na kuitwa Commercial Bank of Ethiopia Sports Association, kwa kifupi ni CBEAS. 2020-2021 klabu hiyo ilipanda daraja kwa mara nyingine tena hadi ligi kuu ya Ethiopia baada ya kushuka daraja miaka kadhaa iliyopita. 2021-2022 klabu hiyo walimaliza msimu wakiwa nafasi ya pili katika ligi kuu ya nchini Ethiopia, na msimu wa 2023-2024 CBE wakatoa ubingwa wao wa kwanza wa ligi kuu ya Ethiopia, na ndio maana wakapata tiketi ya kwenda kushiriki michuano ya ligi mabingwa barani Afrika. Msimu uliomalizika 2023-2024 walicheza michezo 30 ya ligi kuu ya nchini Ethiopia. Michezo 19 ni michezo ambayo walishinda, michezo minne walipoteza na michezo wakatoa sare michezo 7, wakafunga magoli 57, wakaruhusu magoli 27. CBE ilichukua ubingwa ikiwa na pointi 64 katika michezo 30 ambayo walicheza nchini Ethiopia katika ligi kuu yao kabla ya kuja kukutana na Young Africans. Ilikuwa hivi. Mafanikio yao makubwa ni mwaka 2023-2024 kwa mabingwa wa ligi kuu ya Ethiopia na 2014 Addis Ababa City Cup. Haya ndio makombe ambayo wamewahi kuyatoa katika ardhi ya Ethiopia. Performance yao ya juu ya kafu mwaka 2005 first round walishiriki katika hatua hiyo na wakatolewa, na mwaka 2010 walicheza first round kama ilivyokuwa na wakatolewa, lakini msimu huu wamefanikiwa kwenda mpaka second round ya 2024-2025 ambapo first round wamemtoa Sports Club Villa ya nchini Uganda kwa aggregate ya bao 2-1. Mchezo wa kwanza walishinda bao 2-1 nyumbani, lakini mchezo wa pili Uganda wakatoa sare ya bao 1-1. Kwa hiyo basi ni kwa mara ya kwanza wanakwenda kucheza second round ya ligi ya mabingwa barani Afrika ya CAF Champions League baada ya kufanya hivyo mwaka 2005 na 2010 ambapo michezo walishia wakati wote wanashiriki walishia hatua ya first round, lakini kwa mara hii wamefanikiwa kuingia second round. Wanapiga hatua, lakini sasa wanakwenda kukutana na Young Africans ambayo inaitaka nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans ambayo wanataka kuandika rekodi kubwa barani Afrika kwa kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Msimu uliomalizika walicheza robo fainali na wakaondoshwa kwa mikwaju ya penalti dhidi ya Mamelodi Sundowns, na msimu wa nyuma wake mafanikio makubwa ya Young Africans walicheza kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya fainali. Young Africans baada ya kufika hatua hiyo, baada ya kumalizana na CBE Commercial Bank of Ethiopia, sasa watakwenda kucheza hatua ya makundi kama watafanikiwa kupita. Lakini pia Young Africans wameweka rekodi ya kufunga magoli mengi katika hatua ya awali preliminary round 2024-2025. Kwa nini? Young Africans imefunga magoli 10, ndio klabu pekee katika timu zote ambazo zimecheza hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kufunga magoli mengi. Mchezo wa ugenini walishinda 4, mchezo wa nyumbani wakashinda 6, wakaondoka na milioni 50 za Mama Samia Suluhu Hassan kwa goli lake. Lakini pia klabu nyingine ambayo imefunga magoli mengi ni Pyramid nchini Misri ambapo imefunga magoli 8 katika hatua ya awali. Lakini Raja Casablanca wakifunga magoli 7 wakiondoka na aggregate ya goli 6, Gor Mahia wakifunga goli 5, lakini pia wakiwa na aggregate ya goli 3 plus, Dekadaha wakifunga goli 5 wakiondoka na aggregate ya goli 1, MC Alger wameondoka na goli 4, Sagrada Esperance goli 4, Orlando Pirates goli 4, FAR Rabat 1, CR Belouizdad goli 3, Red Arrows goli 1, US Monastir goli 3, Ascodi Kara goli 1, CBE goli 1, ambao wanakwenda kukutana na Young Africans. Al Hilal Sudan wamefunga magoli 2 lakini aggregate ni bao 1. Samatex aggregate ya bao 2, Al Merrikh ni edge aggregate ya goli 2 na Enugu Rangers ni aggregate ya goli 1.
Jumla ya timu 59 zilizocheza preliminary round, timu 5 hazikucheza. Hii ni kutokana na kanuni mpya ambayo inataka timu 5 pekee badala ya 12 za juu kwenye ranks za CAF kutoshiriki preliminary round. Al Ahly, Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns, Petro de Luanda ambayo inashika nafasi ya 8 na TP Englebert Mazembe. Petro Atletico na TP Mazembe hazikushiriki preliminary round kwa sababu anashika nafasi ya 3 Zamalek yupo shirikisho na nafasi ya 5 Wydad hayupo kabisa kwenye michuano ya CAF. Ratiba ya mechi zifuatazo: CBE na Young Africans, Dekadaha na Esperance de Tunis, Gor Mahia dhidi ya Al Ahly Cairo, APR dhidi ya Pyramid, Mbabane Swallows dhidi ya Mamelodi Sundowns, Maniema Sports dhidi ya Petro de Luanda, Red Arrows na TP Englebert Mazembe, Jwaneng Galaxy na Orlando Pirates, Enugu Rangers na Sagrada Esperance, Samatex dhidi ya Raja Casablanca, San Pedro dhidi ya Al Hilal, US Monastir dhidi ya CM Alger, Asco de Kala dhidi ya Joliba, Stade Abidjan dhidi ya Mirosi, Donas dhidi ya Stella Belouzidad, FAR Rabat dhidi ya Al Merrikh. Washindi wa jumla watatinga hatua ya makundi ya Champions League msimu wa 2024 2025. Ni Young Africans ama Young Africans wataishia hatua inayofuata ya hatua ya second round, ama wanakwenda kufanya makubwa kama ambavyo walifanya ilivyokuwa. Kumbuka kwa kuchagiza tu, Club Young Africans imetoa wachezaji wengi walioitwa kwenye timu ya taifa Tanzania, wachezaji 7 akiwemo Abdulwahab Mshery, Dickson Job, Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto, Mudathir Abbas, Nickson Kibabage, Clement Mzize. Azam Football Club imetoa wachezaji watano: Faisal Salum Mdara, Adolf Mtasingwa, Pascal Msindo, Nathaniel Chilambo, Lusajo Mwaikenda, huku Simba Sports Club ikitoa wachezaji watatu pekee, Al Salum, Edwin Balua, Zimbwe Junior. Hao ndio wachezaji walioitwa kwenye timu za taifa Tanzania. Je, unaiona wapi Young Africans? Unaiona wapi Simba Sports Club? Timu mbili za Tanzania tayari zimetupwa kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa Azam FC ametupwa nje na kombe la shirikisho, Coastal Union ameaga rasmi mashindano. Ni timu mbili pekee ambazo zimesalia, Simba akiwa kwenye hatua ya second round ya ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika, Young Africans wakiwa kwenye hatua second round ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wababe hawa kila mtu anamtambia mwenzake, nani atakuwa wa kwanza kulileta kombe la Tanzania, nani atakuwa wa kwanza kuleta kombe la kimataifa katika ardhi tukufu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mama ambaye amekuwa na mchango mkubwa kwenye kuzisapoti timu hizi ambazo zinashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho kwa kuahidi kila goli. Hatua ya awali alikuwa anatoa milioni 5 na huenda hatua ya makundi goli thamani ya pesa ikaongezeka. Young Africans wamekuwa wa kwanza kuleta medali za CAF katika ardhi ya Tanzania baada ya kucheza na kushika nafasi ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika, na sasa wanatafuta heshima kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Watafanikiwa katika hilo? Wanao wachezaji bora, wanacho kikosi bora, wanao viongozi ambao wanajua njia gani wapite ili waweze kufika huko. Simba Sports Club bado wanajitafuta pia kujua kwamba ni wapi wanapaswa kupenya. Wamekuwa na mafanikio makubwa ya kucheza michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho mpaka hatua ya robo fainali. Hawajaipata kodi tu ya kufuzu nusu fainali kwenda fainali kama ambavyo wananchi wao wamefanikiwa kuzipata kodi haraka. Wamecheza kombe la shirikisho fainali, wamefuata msimu uliofuata wameishia hatua robo fainali tena kwa dhuluma wakaondoshwa, na sasa msimu huu wanahitaji kwenda kutoboa pale nusu fainali na kwenda hadi fainali. Watafanikiwa katika hilo? Ni mipango, desire, matamanio na namna ambavyo wachezaji watapigana, support kutoka mashabiki na wanachama, viongozi watakuwa wamejiandaa vipi kwa ajili ya kuhakikisha kile ambacho kinahitajika basi kinapatikana kwa wakati na timu kuweza kufanya vyema zaidi.